Tarehe 28 itakuwa sasa ni vita, kwa sababu Harmonize alitangaza kuachilia albamu yake tarehe 28 ambaye aliipatia jina Made for Us. Like we talked about, Harmonize ako na uzoefu ya kurelease album yake kila mwezi wa 10. Alirelease My Girlfriend mwezi wa 10, yani High School mwezi wa 10 mwaka uliopita, ambaye ilifanya vizuri, na hii ni mwezi wa 10 tena ameahidi kurelease album tarehe 28. Na tarehe 28 hiyo hiyo pia Mbosso ametangaza Ali Hatari. So hii ni zaidi ya vita, hii hata sio kitu ingine, hii ni vita. So Mbosso ameahidi kuachilia albamu yake ambayo bado hajaipatia jina bado rasmi lakini ameahidi kutoa albamu yake, yani EP yake mpya, na ameifanyia promotion ya hiyo EP na pesa nyingi sana, kwa sababu kwenye hiyo EP promotion yake amefanya na zaidi ya watu 300 ambao wamevaa mavazi meupe na Mbosso akiwa na farasi akionyeshana kwamba amekuja, yupo njiani anakuja. So kuna EP ambayo inakuja kutoka kwa Mbosso Khan, Mbosso Msedede. Sijui ni vita baina ya Wasafi na Konde Music, kwa sababu Harmonize ana release the same day yenye Mbosso ana release. So who will win over who? Nani atamshinda mwingine? So let us stay tuned, tungoje tuone hiyo album na EP gani itakuwa kali, because EP yenyewe tushatolewa nyimbo zake kadhaa za Mbosso, ameshagusia tu, hajazitoa, ametoa vionjo tu, lakini Harmonize kwa albamu yake ambayo ameshatutolea nyimbo kadhaa, kama ambaye alifanya na Abigail Chams, kama Nimeloa, Nitaubeba, ni nyimbo ambazo tumeshazisikia na tumeshaziona mpaka video. So wacha tungoje kwa hizo nyimbo zingine zenye hajatutolea bado, kama kuna ambayo ni kali, kali zaidi hapo. So till the next time, subscribe for more updates. Be blessed.